Sana kama sio kubwa, kwa ajili ya kutoa elimu kidogo kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kabla ya elimu, nijitambulishe. Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Samuel Matthew Kiongole, nipo polisi Kibiti, dawati la jinsia. Labda kwa wasiofahamu ukatili wa kijinsia maana yake nini? Kwamba ni kufanya au kufanyiwa kitendo ambacho kinaweza kukamdhuru mtu. Unaweza ukafanya au ukamfanyia mtu kitu ambacho kinamdhuru, huo unaitwa ukatili. Jeshi la Polisi tumekuwa tukishirikiana na idara mbalimbali ikiwemo ustawi wa jamii, kuna watu wa msaada wa kisheria kwa maana ya paralegal, lakini na idara binafsi ambazo zina lengo ya kupinga ukatili. Baada ya kuona maana ya ukatili, niende sasa kwenye aina za ukatili ambao umekuwa ukifanyika kwenye maeneo ambayo tunaishi au tunafanya kazi. Kabla ya kutaja aina za ukatili, niseme tu kwamba kila mtu ni mhanga wa ukatili. Mhanga kwa maana ya ni mtendewa au mtenda. Asilimia 99.99 kila mtu kishafanyiwa au kishafanya ukatili. Sasa niende moja kwa moja kwenye aina za ukatili. Kwa haraka haraka, zipo aina tano za ukatili. Aina ya kwanza inaitwa ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni ukatili ambao mtu anapewa vipigo au tukio lolote ambalo linakwenda kudhuru mwili, tunasema ni ukatili wa kimwili. Lakini pia tuna ukatili wa kisaikolojia. Ukatili wa kisaikolojia manake mtu anaambiwa maneno au anafanyiwa tukio ambalo moja kwa moja linakwenda kumwathiri kisaikolojia. Manake moja kwa moja ubongo unahusika. Ukiangalia aina za ubongo, sehemu ya ubongo, ubongo umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Tuna sehemu ya mbele ya ubongo, sehemu ya kati